Okay, niko tena na Twaiba na hapa niko na jambo kubwa nataka kuzungumza naye. Nataka nisikilize yeye kwa upande wake analijibuje hili, lakini analielezea kwa namna gani. Nilikuwa napitia kwenye application ya Mange Kimambi, Mange Kimambi app, nikakuta kule kuna story imewekwa inakuhusu hasa na mtoto wako. Kwenye story ile inasemekana kijana wako amejiunga na kundi la Al-Shabaab. Naona, lakini pia kwenye page yake ya Instagram Mange aligusia kidogo jambo hilo, nikasema basi nitakuja kukuuliza tuone hilo jambo lina ukweli kiasi gani na wewe kama mama unalizungumziaje. Lakini ameelezea mengi sana mule Mange akisema mtoto wako alikuwa akisoma Tanga, darasa la 5 pale katika shule ile ilikuwa ni shule ya Kiislamu ya English medium, lakini ikafahamika alikuwa na mpango wa kuchoma shule, lakini alikuwa ni kijana mdogo wa darasa la 5. Baadaye ikaja ikakutwa ramani amechora kwa mkono yeye mwenyewe, kwa sababu anasema alikuwa na akili sana kijana wako. Kwa hiyo ametengeneza ramani ya kuchoma shule kwamba nitaanza kuchoma hapa, nitamalizana hapa, shule nzima na ichoma moto. Baadaye baada ya hilo wakamhamisha shule kumpeleka Moshi. Kufika Moshi kule pia ikaonekana kuna maeneo mawili ya shule ameatia moto, akahamishwa, unaona, kuelekea sijui shule nyingine, akarushwa darasa mpaka form 1, kufika form 3 pale ndio akaenda kujiunga na kundi hilo, unaona. Lakini pia inasemekana kama mama ikawa unatuma fedha ili mwanao arudi, ukiamini kwamba atarudi, unatuma pesa kwenye lile kundi, lakini mpaka leo mtoto hajarudi. Ni mengi yamezungumzwa hapo nini, nataka nisikie sasa kama mama, nimeeleza kwa ufupi tu, nataka utuambie wewe hili likoje na lina ukweli kwa asilimia ngapi?
Mtoto wangu anaitwa Ahmed Mahmud, kwa jina lake la utani anaitwa Jundi na ndio inayojulikana jina la Jundi. Mtoto wangu amesoma Tanga, na hilo tukio la kuchoma moto ni tukio ni yeye tu, hasira zake na mwalimu. Ni mtoto anakuwa ana hasira sana. Unajua watoto wapole anakuwa yani wana yeye tabia yake hivyo, lakini sio kama alichora kwa ajili ya kuchoma shule. Ni mtoto mdogo, hawezi kuichoma shule kutokana eneo la shule ni kubwa na atatumia kitu gani. Kwa mengine hayo mimi sifahamu habari ya ramani, hatujasikia hata watu wote wanajua, lakini kwa kutaka kuichoma shule ilionekana alipanda kwenye nguzo na alikuwa kuna nguzo anataka kuiwasha. Hiyo ni kweli, lakini mengine siyafahamu yani.
Kuhamisha shule kwenda Moshi.
Mtoto wangu baada ya kutoka pale, yeye hajafukuzwa kwa sababu mtoto daima anakuwa ni mtoto tu. Mimi niliwahamisha watoto kwa malengo mengine ya, kwa sababu mimi nilipokuja Dar es Salaam ilibidi watoto wangu mimi niwapeleke Arusha na sio Moshi.
Ya.
Arusha niliwapeleka shule ya Kilimanjaro na walisoma vizuri na hapakuwa na matukio yoyote. Ila tuna jamaa yetu sisi katika family aliishi Kenya, watoto wao wengi walikwenda kusoma Kenya. Alisema, Twaiba, kwa nini watoto wako huwaleti Kenya? Kwa hiyo huyu mtoto alisoma muda mchache tu pale Arusha na wenzake ndugu zake. Kwa hiyo tulikuwa wote sisi tulihama Arusha kwa muda mchache, nilikwenda kujaribu kufanya biashara pale. Nikaona ni wachukue watoto wangu tutakaa pale shule, sio kama ni kwa ajili ya hivi wala hivi. Yaani mimi binafsi na mashahidi watu wanajua Arusha mimi niliwahi kwenda kuishi, ndio niliwachukua watoto wangu wakasoma pale.
Okay. Ni kweli alikuwa na akili sana, uwezo mkubwa.
Ni mtoto ana akili sana, na ni mtoto ana akili kwanza, licha ya masuala ya dini tu, hata kwa upande wa masomo hana asili ya kutoka mtoto wa pili. Yeye ni mtoto wa kwanza tu, ndio historia yake. Na ni mtoto mpole sana na hana mambo hata Ya kusema watoto wakenda huku huku, yeye hana. Yeye anapenda kukaa nyumbani zaidi, anapenda TV na anapenda sana YouTube kuangalia vitu hivi na hivi. Ni kifupi, ni mtoto mzuri na watoto wanamjua.
Amezaliwa mwaka gani?
Amezaliwa mwaka 1997. Mtoto wangu ndo wa kwanza ambaye ndio hiyo picha yake mnaoiona.
Ndio wa kwanza. Okay.
Mtihani wangu mimi ni mrefu sana kuhusu swala la mtoto, lakini kila kitu kinakuwa kina heri. Unajua jambo lolote linalojitokeza kwa sisi tunatabiri ni heri. Umenifahamu? Mtoto wangu tulivyokwenda Arusha tukaona biashara sio nzuri, nilihama tena. Kama mnavyojua, Twaiba ni mtu mtafutaji na anajaribu kutafuta mazingira. Baada ya kuondoka siwezi kuona biashara ambapo niwache watoto wangu. Ilibidi mama mmoja anaishi Kenya katika jamaa zetu alipeleka watoto wao na watoto wa ndugu, na yeye alikuwa kama msimamizi wa kuwalea. Na akaniambia walete watoto wako Kenya, watajua vizuri kusoma. Watoto wangu niliwaingiza Cambridge Kenya, shule inaitwa Memon Villa. Twaiba siku hizo hajaingia Ganuki bado, maisha yake yako vizuri kabisa, analea familia yake, anafanya biashara zake, hana mtu ambaye amemuingilia katika kumpora hata mtu shilingi 100. Ni mtu nafanya biashara zangu, naendeleza maisha yangu. Hiyo nimepata kwa tabu, hiyo nimepata kwa urahisi, lakini ni mimi na maisha yangu. Hawa watoto walisoma Kenya vizuri tu. Kuna wakati Kenya kama mnavyojua kulitokea matatizo makubwa sana, watu mvurugano Kenya, amani hakuna. Yule mama ilibidi aniambie mimi watoto Twaiba naogopa maana hizi watoto sasa hivi huku ni mvurugano na Kenya haina amani kuhusu swala la uchaguzi. Kuna kipindi nadhani watu wanajua kulikuwa. Kwa hiyo wale watoto walirudishwa huku. Ikabidi mtoto wangu wale wawili nikawaingiza hapa hapa Mikocheni wakasoma shule ya primary kumalizia. Lakini huyu Jundi ambaye ndo Ahmed, ikabidi kuna grupu ambalo yeye alikuwa ni watoto wenzake wengi tu walikuwa kipindi hicho, jua watoto wanaelezeana na ndugu zangu wanajua kuna shule moja nzuri sana ya Kiislamu inafundisha Qur'ani pamoja na kutahfidh Qur'an. Na mtoto wangu alikuwa akipenda sana hayo masomo ya dini na vile vile na pia Kiingereza alikuwa yuko vizuri sana. Na unajua Kenya mtoto akisoma Cambridge anakuwa yuko vizuri sana. Huyu mtoto wangu alipokwenda South Africa alisoma mwaka mmoja, alisomea dini ili muda usipotee. Kasema mama, elimu kwanza, Qur'ani ni hifadhi sasa hivi, afu baadaye tutakuja kuendelea kwa mambo ya university kwa ajili ya masomo ya baadaye. Akawa mtoto anaonekana kama wa maajabu ndani ya ile shule. Akihifadhi tu ameshajua. Watoto wameletwa miaka hawajui. Ni mtoto mashallah mashallah, bismillah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni mtoto ana akili na sio uongo, kwa sababu ndio kipaji chake na alikuwa hodari.
Kwa jina.
Wakati anahifadhi zile Qur'ani na yeye anaongea Kiingereza vizuri sana. Alianza pale kuswalisha sana pale
Ilikuwa shule gani? Kama nakumbuka jina lake.
shule Al-An'am.
Okay, South Africa.
Nasikia inasimamiwa na Mapakistani, yani watu wa pale wa nchi wa raia wa pale hivyo, yani ni watu wanaijua.
Okay. Kaanza kuswalisha.
Akawa yani anaanza, unajua watu wanaanza kuona mtoto ana akili kama vile unavyojua. Akawa anaanza kuswalisha wale, mtoto mdogo anaswalisha. Akawa sasa anatoa dawa katika misikiti mpaka watu damu zile na mwili unawasisimka. Anatoa hutuba kwa Kiingereza sababu alikuwa ana akili ya kusoma sana na kuelewa.
Basi watu wakawa sasa wanazoea, bwana njoo huku, njoo huku. Kwa hiyo ile mwaka mmoja akajenga mazingira vizuri sana. Baada ya alifu mwaka mmoja alirudi Tanzania baada ya kuwa kamaliza tahfidhi Qur'an, ambayo Bismillah Rahman Rahim, hii hapa ndio shahada ya mtoto wangu aliyosoma ndani ya South Africa dini. Mtoto wangu anaweza akasimama hapo akasoma msahafu mzima bila kwa kichwa, ndio sababu ya kupewa hii shahada. Amehifadhi Qur'ani, yani ni mtoto. Naomba onyesha picha zake juu, nimekutumia watu wamuone ni mtoto ambaye
Kabarikiwa.
alhamdulillah. Unajua saa nyingine Mungu anajua mama akiwa mzuri na watoto wanarithi baadhi ya mambo katika malipo yenyewe ya Mungu. Huyu mtoto akarudi hapa. Aliporudi hapa sasa, ile nia yake ya kutahfidhi tayari, ndio mtoto kaja sasa, mashallah, na nuru na amehifadhi. Sasa kulitokea chansi ya kwenda watoto kusomeshwa shule university pale Durban, South Africa, katika familia zetu. Wakasema, Jundi akasema mama wenzangu waenda na mimi nataka nikamalizie university. Akaenda, tukalipia mtoto wetu amesoma shule Mankosa Village, ambayo picha yake nimekutumia, naomba ionyeshe hapo na uonyeshe wakati yuko darasani. Ni mtoto wangu nimempeleka, kama mzazi anapeleka mtoto wake katika masomo kwa ajili ya kujisaidia maisha yake na kwa ajili ya kuja kunilea mama yake mbeleni. Aliingia darasani, alisoma ile tamu ya kwanza tu. Walimu walishangaa sana, na naapa, na hii ni ushahidi kwa kuwa mtoto wangu hakupewa hii ila amehifadhi Qur'an. Walimwambia, wewe una akili sana, wewe umesomea wapi? Akamwambia, mimi nimesomea Kenya. Sasa masomo ya huko mengi umeyajuaje? Haya ni madogo, sishapitia huko. Baada ya hapo mtoto alinipigia simu kwa kutokana na yeye sikule alishakuwa mwenyeji wakati anakwenda kwenda. Wakati alipokwenda si ile kualikwa ile mara kaenda msikiti huu. Basi yeye yuko pale, lakini juu ya kuwa yuko shule na ile tabia yake hakuacha mara kwa mara kwenda kutembelea ile shule ambayo siwajua ile ndio yani yeye mivu yani.
Alisoma.
Sasa akanambia, mama, mimi nimealikwa, nimepata bahati na kwenda kutoa hutuba, wenyewe wale walimu wa pale watanipeleka, wanalilipiwa kila kitu, tunaenda siku mbili tunatoa mawaidha, wanataka nikatoe mimi kama mimi. Nadhani walitaka kutumia ile ukipaji wa ule mtoto, labda itakuwa itapendeza zaidi watu waone kitu ambacho watoto wadogo lakini wanajua. Wakaenda na akanipigia simu, asharudi na akaendelea darasani kama kawaida. Sasa baada ya hapo, baada ya miezi tu kama miwili, kwa sababu ilikuwa bado atakiwa kama mwaka mmoja tu na nusu amalize, kwa sababu alienda kusomea uhasibu. Mimi napiga simu, ile simu haipatikani, lakini sikuwa na wasiwasi sana, labda mambo ya simu.
Kama unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka
Kama unakumbuka.
2017.
7. Okay. Uko unapiga simu.
Nampigia simu hapatikani. Nikakaa siku ya pili napiga hapatikani, kwa sababu yeye ni mtoto ambaye anachati sana na mimi. Lakini mimi namba za hawa watoto wenzake mimi sina. Sasa ndugu yangu yule ambaye nilimuelezea katika historia yuko Holland.
Nimepigiwa simu, ndugu yangu kapata ajali na mtoto wake, ndo katika ile historia hata wao walitapeliwa kwa huyu huyu, na yeye pia yule ndugu yangu aliahidiwa atapewa mtaji, ndio hiyo story. Ili nimjulishe yule mamako mdogo na Faraji mtoto ambaye ni marehemu sasa hivi kuwa amepata ajali, naona hapatikani. Hapana, nikawapigia hawa sasa wazazi ambao waliwapeleka watu ambao tuko katika nyumba, wako katika nyumba moja wamekodishiwa. Hebu ulizeni huyu mtoto leo siku ya tatu mbona hapatikani? Wakawapigia mtoto wao. Wakasema hapa hayupo, lakini ana kawaida mara kwa mara, saa nyingine mara alikuwa huku mara huku katika kutoatoa dawa zake. Hapana, ikabidi atumwe mtu ambaye ni katika majamaa ambao kama walikabidhishwa wale watoto, kama vile wawe pakitokea tatizo wawe wanaangalia wakipungukiwa kitu, kwa sababu ni nyumba ambayo ina watoto wa shule, lakini yuko mtu ambaye anao kaenda shule kuuliza, anaambia huyu mtoto hapa hajakuja leo, siku ya ngapi hatujui. Hapana, tunaanza kupata wasiwasi. Watu wanaendelea kuangalia angalia, ikabidi watoe ripoti kule kama huyu mtoto haonekani mpaka sasa na hatujui kuna tatizo gani. Mlinzi anaulizwa, asema mimi nilimuona mara ya mwisho alikuja akatoka, kama kuna kitu kashika, lakini sijui ni kitu gani. Nadhani labda sijui kama ni nguo au kama ni vitu vyake, sijui. Na si kama ni kitu kikubwa yake. Akasema akabeba kitu. Mzazi naanza kupata wasiwasi, naanza kuchanganyikiwa, lakini ukumbuke tayari Ganuki ni naye hapo. Ndio maana nikakwambia mimi nimepata mitihani, hakuna mtu ambaye anaweza vaa kiatu changu. Ganuki namuelezea kila kinachokwenda. Ndio maana nikakwambia kwa huyu mwanamke alichonifanyia maisha yangu tutamwachia Mungu. Sasa katika kukaa kama siku chache nimekuja kusikia voice, nadhani nilikutumia, naomba iweke hapo.
Okay,
Naomba iweke watu washuhudie duniani, wazazi mambo wanayoyapata.
Kwa hiyo ilipita kama wiki ulikuwa au mpate.
Yani kwanza sisi tuko katika kutafuta, lakini mimi sihusiki. Mimi ni mama nimechanganyikiwa, wanaofanya kazi hii ni wale wazazi waliopeleka watoto wao ambao ni wajomba zetu. Mimi katika hili swala sikuhusika na chochote. Voice ndio hiyo hapo.
Ngoja ni check voice ambayo kwa hiyo ulitumiwa hii, ngoja tuiplay hapa tuisikilize.
Haya.
We mama, mtoto anaingia janna tena uona unataka aingie moto, unampeleka kwenye moto, unalia, unaanza arudie, huyo mtoto yake hatarudia. Unasikia? Sasa we subirieni, kumbuka kisa ya Umair ibn mwenye alikuwa Madina, anasikia mwenye alikuwa Maka wakati mtoto wake alisilimu na akalia saa vile ulikuwa unalia, unasikia? Lakini hiyo mtoto wako ameenda peponi, anatafuta njia ya kwenda peponi, tena unalilia arudie muishi ya wakafiri, amekuwa amefika modaula ya Islamu tena kumbuka kisa ya Mus'ab ibn Umair, unasikia? Na mamaka alilia vile gizi wewe unalia, lakini mtoto akurudia. Sasa hiyo yenyewe nasema hiyo mbwa arudia afanye hivi na hivi. Mtoto wako ametoka nchi ya wakafiri, nchi mchafu sana, amekuja ku daula ya Uislamu. Sasa usirudie kusukuma huko mesaji zako, unasikia? Mtoto wako umepata bahati, mtoto wako kufia huko, utapata mtu, utapata mwenye hata kutetea siku ya Kiyama. Sasa we unaanza kulia kusimu, unampatia nini ya kulia hii chitafua, anasikia? Mimi naenda kukupatia na picha yake mtoto sasa kuwa mjeshi ya Allah tabaraka wa taala. Nitakusukumia picha yake uone picha yake. Sasa mimi yenyewe nalia, nafanya hivi na hivi, tumikisa watoto wengine, huyo mtoke huko kabisa.
Nani huyo?
Sasa nilipoona hii voice, kwa sababu aliponiambia mimi, yani yule mtu anasema mimi niko huku na mtoto wako yuko huku, kwa hiyo usimtafute. Sasa mimi nikawa ninalia, naita Jundi, uko wapi? Sisi tukutafuta bui, ingia online, uko wapi bui? Haikujibiwa. Baada ya siku tatu
Nakutumaini.
nakuta hiyo voice Hapo mimi sasa ninalia na kesha, sijui naitizama ile namba kila saa, saa ngapi ataingia. Ndio nimekuta hii voice nimetumiwa na huyu. Kwa wanaojua lugha watajua huyu ni mtu wa wapi,
Ni kama Kikongo hiki.
nadhani ndio hivyo. Huyu mtoto mimi sasa naanza kutoa taarifa kwa watu na ndugu, jamani, habari hii voice sikieni. Wallahi vile ni mambo kidogo, muda akanichukulia maelezo yangu yote. Yaani wao wenyewe waliniitia kwa sababu walijua mama hali yake ni mbaya. Walijaribu kufuatilia kwa baadhi walivyoweza wao, lakini halikupatikana jibu. Kwa sababu hawa watu wanapochukua watoto si kama ni watu wale watekaji wa kusema sisi tumemteka mtoto atakiwa shilingi ngapi tukuletee. Hawa sio watu wa pesa, sio watu wa kutaka mawasiliano na watu, sio watu wa kujijulisha wako wapi. Wameniacha katika mtihani mzito sana. Sasa nachukuliwa hapa maelezo, naambiwa we tulia. Sasa yule mtoto haingii online, ile namba mimi nikiipigia haipatikani. Naanza kuchanganyikiwa, na huku tayari nina Khadija Naifu ndani ya msafara. Mwanamke huyu, kitu nilichokuwa nikishangaa, roho yake ni mbaya iliyopitiliza. Mama wa mwenzake ananipigia simu, pole, nasikia Jundi kafa. Mimi ninalia, nalia, nachanganyikiwa. Hapo hapo ananiambia ingia Instagram, wajua kama umehakiwa. Huku nimehakiwa, huku nalia mtoto, huku vitimbi, huku sijielewi. Nalia peke yangu kama mzazi. Ilikwenda huyu mtoto akawa anakaa muda sana anaingia. Akiingia, mwanangu vipi bui, mbona upo online? Mama, huko hakuna mtandao na hana maongezi marefu.
Nakwambia hivyo.
Huku mitandao ya tabu, hakuna mawasiliano. Mwanangu uko wapi? Mama, huku ni mbali sana, huwezi kufika, na ukifika huku hutoki tena. Nalia kama mzazi.
Mlikuwa mnaongea au kwa njia ya message?
Hii message chati muda mrefu sasa, vile nikilia nikiongea naye sana, kumbe yaogopa ndo akimbia. Sasa yule wa Interpol akaniambia, wewe usimtishe sasa, ukimwonyesha sana atazidi kukimbia, mwisho hataingia online. Wewe jaribu kufanya naye kama urafiki ili asipotee. Hata sisi katika kutrack na tukitaka Interpol tuwe rahisi kumpata. Siku hiyo mtoto wangu kaingia katika message, naambia mama yako hali yangu mbaya sana. Ananiambia mama yangu, mimi sirudi huko, mimi nitakufia huku. Naomba mama yangu, mimi nikifa nitakabalie Allah, nitakabalie shahada yangu. Nazidi kuchanganyikiwa. Nasema mtoto wangu jamani, nikishamtaka kumwambia hivyo kakimbia online. Mtoto aliendelea kuniumiza. Kila nikitaka kumtafuta kumuuliza sijui nimwambie nani. Ni mtoto yani ananiambia mama, Mungu kwanza alafu mama. Mama, mimi niko kwenye amani, niko katika sheria ya Kiislamu na mimi nimeoa na maisha yangu niko katika family. Kwa hiyo mama, mimi sina kitu kibaya, sina tukio baya, niko katika usalama, siko katika matatizo yoyote, na huwezi kusikia mimi nimefanya tatizo au kumetokea tatizo lolote. Mwanamke huyu anaendelea kuniumiza roho yangu jamani, Khadija. Mwanamke huyu mimi mume wangu kasema atakuwekea Interpol ili ananipumbaza mama mwenzake.
Namwambia Jundi kasema hivi na hivi, kumbe ananisanif vitu ninapomuelezea, awaelezea watu, mwanae sijui hivi sijui hivi, sijui gaidi. Mimi naumia kama mama. Unajua mama ni kitu ambacho hakuna mfano, na hakuna mama anakubali mtoto wake amlee alafu akalelewe na watu wengine asijue mtoto wake yuko wapi. Na mimi Jundi nilimtegemea sana mtoto wangu, alikuwa yani niko naye masaa yote. Ameniambia mimi, mama wewe lia, lakini mimi niombee tu Mungu, mimi utanikuta na Allah kesho atanijalia mimi nitakuokoa. Hao waache atakulea duniani, mimi nakusubiri huku. Jamani, Jundi kaniweka pabaya mamake. Nakuwa analia, ananichezea akili yangu. Mara sijui ananitisha, siku nyingine namwambia Jundi katuma voice. Umeona hiyo voice wamechunguza, itakuwa hapo ikiwa bastola ili mama mwenzake nilie. Sielewi Khadija alitaka mimi nife, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Mtoto huyo ameniumiza. Na huyu mtoto alikuwa yeye tangu mdogo akipenda mambo ya dini, na alikuwa akipenda sana kuangalia ma TV kuhusiana na mambo ya mawaidha, mambo ya madini, alikuwa yeye akipenda. Lakini mimi nilipomtoa mtoto wangu nimempeleka South Africa kumsomesha kama mama, na yeye alikuwa darasani na imeonyesha, na mtoto huyu kaja akachukuliwa katiwa kwenye misitu. Mimi kama mama nahukumiwa nini mimi? Mimi nani anaweza akajua uchungu nilio nao katika njia hii aliyonipitisha? Lakini nilisimama na Mungu. Ni huku Khadija ananiumiza, huku Khadija adui amenitesa, huku mtoto wangu, huku nyumba zinapotea, huku sina biashara ninayofanya, huku dunia inanitukana, huku anani haki. Na kuwa kama chizi Khadija, ulichokuja nifanyia ndani ya maisha yangu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Huyo mwanamke aliwahi siku moja kuniambia, mimi nitakusaidia mtoto wako atarudi. Umeelewa? Tuna pesa, mume wangu kila saa yeye anamtaja mume wake, ananipumbaza mama mwenzake, nalia na uchungu na mtoto wangu. Hivi mimi leo mtoto wangu aniondokee? Kwani waliopotelewa na watoto ni mimi? Leo duniani vilio vingi, kila mzazi analia. Kama tukiitwa wote wote tunalia kilio kimoja. Mtu yoyote ni mzazi anaumia, awe ni rais, ni katika cheo chake, akirudi nyumbani ni mzazi, awe ni Interpol, ni cheo chake, lakini akirudi nyumbani ni baba. Wote tunajua uchungu wa watoto. Huyu mtoto amenipotea, sijajaliwa kutoa hata shilingi 100 kumtafuta, kwa sababu hakuna njia ya kumtafuta. Umeona aliposema Khadija alikuwa atoa hela kuwapa watu ili mtoto wake arudi, ni uongo, kwa sababu mimi hichi kitendo cha mtoto kwa vitimbi alivyonifanyia huyu katika msafara wote huu, mimi mtoto nilimweka pending, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wakiwasiliana na watu na haikupatikana njia. Umenielewa? Na yeye mtoto sio kama labda alishawahi kuniambia labda mimi niko mahali fulani au mimi nataka kurudi. Yaani mawasiliano hayapo ile kama kila dakika.
Hujui yuko wapi?
Yaani mimi sijui. Ila akiingia ukimuuliza, mama mimi si jambo, na anachukua muda na anakuja kwa namba nyingine. Umenifahamu? Kwa hiyo mimi mtoto wangu kanipotea kama walivyopotelewa wazazi wengine. Watoto wameibiwa kwa staili nyingi. Wengine wameingizwa huku, wengine wameingizwa kwenye ujambazi, wengine wameingizwa kwenye maunga, wengine wameingizwa katika mauhalifu makubwa, wengine wameingizwa katika maubahari, wengine wamechinjwa, wengine wamekufia majela, wazazi hawajui. Sisi wote ni wazazi, hakuna asiyejua uchungu wa mtoto. Mtoto wangu niliyompenda, nimemlea miaka 17 na kuja kunitoka ndani ya mikono yangu. Na leo mimi sijui mtoto wangu yuko wapi. Mimi mwenyewe nahitaji Serikali yangu inisaidie, niletee. Nahitaji mimi watu watokee waniletee mtoto wangu, kwa sababu mimi mtihani alioniachia nao Khadija, leo mimi napambana na madeni kwa sababu Khadija kaniruka ndani ya mtandao kama yeye hakuhusika. Mimi nimesema Mungu, tumwachieni Mungu, kwa sababu ile kaongea kujifurahisha, lakini kamwambia Mungu wake kama nashika msahafu huu, basi huo msahafu ndani ya moyo wake itakuwa ni bomu, litakwenda kumlipukia mbele ya safari. Khadija alikuwa akinifanyia vitimbi sana na haonyeshi moyo wa kunipenda mimi wala watoto wangu. Ni mtu yani ananiletea vitimbi kama nilivyokuambia historia yake. Huyu mwanamke kwa siku moja huwezi kumaliza yani ile mtihani wake. Sasa kama rafiki, yeye ndo anaojua historia yangu, nimepotelewa na mtoto, manake namuelezea kama hivi ninavyoeleza, au mtu kumpenda. Unajua mimi nilimpenda kikweli, na moyo wangu ulivyo msafi na roho yangu na mimi nilijua na yeye yuko hivyo. Umenifahamu? Ndio hivyo unavyosema, kama wewe umeona katika mtandao, kama mimi mtoto wangu ndio hivyo, na mimi nimehusika au nilikuwa nikitoa pesa.
Unatuma pesa ili mtoto arudi,
Mimi sijai kutoa pesa kwa sababu wale mtandao wao huwezi kujua pesa hiyo utaipeleka wapi, utampa nani, kwa namba ipi, wanakupa maelezo gani, wako wapi wao. Kwa hiyo kusema ukweli, nilikuwa nikilia mama kama mama. Khadija akiendelea kunifanyia vitimbi vya kuniumiza mama mwenzake kwa maneno aina tofauti na kuniteka kiakili ili aje aweke, ili siku nyingine aambie tumeona mwanae kumbe hivi, kumbe mwanae hivi. Sasa katika interview zake alipoongea siku pale pale, baada ya saa moja nusu saa ndo nimeona kumekuja hii habari. Sasa mimi nipo hapa Kariakoo, ni mfanyabiashara, ni mama wa nyumbani. Limenitokea tatizo hili. Mimi kama kuna kokote nitaitwa kwa ajili ya maelezo zaidi, kwa ajili ya kushirikiana au kwa ajili ya kuhukumiwa vovote, mimi nipo kama mama na nipo hapa nimekaa, na taimu yoyote nitasubiria kwa ajili ya maulizo yoyote juu ya huu mtoto. Kwa sababu unajua watoto, sisi wazazi tuko nyumbani, hakuna mzazi ajua jambo la mwenzake, ila mzazi wa mwenzake ndo anajua jambo la mtoto wa mwenzake. Unanifahamu? Kuna wangapi wamepotea humu, wamewakimbia wazazi wao? Karibuni hapa mimi napata habari, naelezwa mwanamke tunamfahamu, mtoto wake sasa hivi ni miaka 14, wa kiume kampotea. Alikuja kuletewa picha, kumbe aliwahi kupelekwa South Africa, wapi nchi gani? Hii nchi moja ya Kiafrika, alipata mtu aliishi naye Zimbabwe. Zimbabwe. Alimpata mtu aliishi naye, alafu alimchukua alikwenda naye mpaka Ulaya. Anakuja kuletewa picha, kashawekwa maziwa, kavaa wigi, kakutwa mahali mama mzazi analetewa picha hiyo. Huu ndio msiba mkubwa. Misiba inayowakuta wazazi, sio mimi. Kenya ukienda kesi ni hizo watoto, ukienda huku Afrika matatizo ni hayo, ukienda Yemen mambo ni hayo, nchi zote huko Zanzibar kumejaa kesi hizo, kwa sababu hawa watu wanaghilibu watoto wadogo. Umeelewa? Wanachukua watoto 15, 16, 17, 18. Mbona waje kukuchukua wewe? Wewe wakikuchukua utakubali kwenda? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani wewe utakwenda ukichukuliwa? Kwa sababu una akili yako, utamdharau atakachokwambia, una kazi yako, utaelewa mimi huwa ananipeleka kwa malengo gani, kwa nini. Lakini wale wadanganya. Ndio maana umeona hata anasema hivi ni watoto wengi, tutizama voice yake mwisho, watoto wengi tumewachukua, lakini huyu ni mtoto kabisa. Maana anaposema ni mtoto kabisa, yani kama ataka kusema kama ni. Kwa hiyo huyu mtoto wangu akawa ameishi maisha ya huko kwenye mapori ambapo mimi sijui, lakini ni mtoto akikaa muda anaingia online, lakini hana maneno marefu. Anaweza chukua miezi 8, mwaka,
na akiingia anakucheki mwenyewe.
ananicheki mwenyewe. Na alisha kuniambia mamangu, mimi nikifa huku we utapigiwa tu simu, Kwa kweli ni maumivu makubwa sana. Nimelia kiasi ambacho nilikuwa natembea usiku kwa sababu nikikanda naona moyo utapasuka. Huku Khadija ananitia vitimbi vya mitihani yake na huku mtoto ameniondoka. Kwa hiyo yeye amekwenda kuniripoti mimi tena, kaona nimekuja kuongea sahihi ya maisha yake. Kwa hiyo kaona huyu ngoja nimalize nimwambie yeye gaidi. Sasa mimi ni Twaiba Classic, jina langu la kuzaliwa Twaiba Ahmed. Mimi niko tayari kwenda kokote kama pakiwa pana ukweli, pakiwa kama mzazi nahusika, kama kweli anavyonitakia yeye ile shari ya kuwa mimi niwe katika maisha hayo, kwa sababu yeye lengo lake asimuone Twaiba maishani, kwa sababu Twaiba ka trend tena upya katika mitandao kibiashara. Umenifahamu? Kwa nini? Ye hana biashara, yeye anasubiri apige picha. Mtu anaopiga picha ana mdogo wake, yeye ndio aliyosoma, Khadija hakusoma. Mdogo wake wana rafiki yao.
Anasema anasoma, sijui ana mtihani siku si nyingi hapa.
Nakwambia hawa watu wana lugha yao moja. Mimi ndo nakwambia sasa, mimi nakwambia namjua huyu kuliko hivi ninavyoongea yeye anajua kama mimi namjua. Na hata uongo aliosema anajua wazi kawapambia watu, lakini moyo wake ndo una ukweli, umeelewa eh? Kwa hiyo amenifanyia mabaya mengi na kufikia hali ya kuniripoti mimi, kaona sasa ngoja, manake hii ndio ilibaki, ilikuwa siri yake ya mwisho, na yeye anajua labda mimi mtoto wangu simfuatilii. Mtoto wangu baada ya kurudi mimi namfuatilia, kabla hata yeye hajaongea tayari karibuni tulionana na mtu husika na nikamwelezea habari zote zikiwemo na habari zake yeye, na wakasema tulia, tunamaliza hili la huyu alafu tutarejea kwa hilo. Amini kwa mkono salama wa Tanzania na Interpol yako mtoto wako atarudi insha Allah. Umenifahamu? Kwa hiyo amejaribu kunifanyia, lakini huyu mwanamke kwa nini alikuwa ananiletea habari mtoto wangu kafa? Kwa nini? Yeye anahusika nini na habari za mtoto wangu? Kwa nini ajue habari za mtoto wangu mimi sijui? Yeye kwa nini aniambie mimi mtoto wangu kafa wakati mtoto wangu akikaa muda ananitumia message? Ndio ujue dunia ina mambo mengi. Alikuwa akinitakia, siwezi kusema yeye kahusika. Mimi sio tabia yangu kusingizia kitu uongo. Mimi nasema kwa nini yeye ananifurahikia? Kwa nini yeye anashabikia kusema uongo kuhusu mtoto wangu ili mimi aniweke pabaya? Anaona uchungu kuniona kila mtihani anaonipa. Mimi namwambia Mungu, yote ni kwa mapenzi yako. Najua njia unaonipitisha hii, mbele yangu kuna mwanga, ila Allah nipe takhfifu. Mtihani mkubwa.
Okay. Kwa jinsi mazingira ambavyo yalikuwa, na unafikiri pengine mtoto alikwenda kwa mapenzi yake labda, au walimshawishi au walimuiba bila yeye mwenyewe pengine kuwa na ridhaa, unaichukuliaje kwa ulivyoona mazingira jinsi yalivyo?
Hizi kesi pale za South Africa zilitokea 4 kwa wakati mmoja, za kutekwa watoto kupelekwa kule, na wanapeleka kwa mazingira yao wanaoyajua, wanawaingilia, wanawaghilibu. Na mtoto bwana ni mtoto, ndio maana unaambiwa hizi ni foolish age pale, ama mawili, ama ingie katika uhuni kabisa potee, ama ingie katika mabalaa mengine ama mengine. Lakini huyu aliingia katika zile anga, lakini mimi kama mzazi sijui chochote, na mtoto wangu ana familia yake na ana watoto wawili, na hajawahi kusema labda anahitaji kuja au hajawahi kusema kama anahitaji zawadi au kitu. Ni mtoto anaongea maneno mawili matatu, kama unavyojua mzazi, nianze kupaparika mwanangu, mwanangu. Sasa mtoto wangu ndio watu wanaomuona Jundi ameniondoka mama yake, na nilimtegemea mtoto wangu. Kwa hiyo mujue, mbali ya mitihani niliyopambana nayo, Huu ndio ukawa ndio mtihani mkubwa mkubwa uliopitiliza, kwa sababu bora hata kama mtu uguze mtoto wako kuliko mtoto anakupotea, mzazi unalia kila siku, kwa sababu ni msiba usioisha. Mimi unavyoniona ninaweza kukaa usiku, ndio maana Twaiba wewe ulali, nikikaa mimi saa 8 mpaka masaa 10 yule mtoto ananijia hapa. Ninalia sana, yani mtoto wangu ninalia, na naomba mtu yoyote atakayejaliwa kumkuta kokote mimi anipe taarifa. Na vile vile mimi serikali yangu naomba vile vile inisaidie. Hawa watoto wetu jamani ni wadogo, wameghilibiwa. Umeona, na mtoto yoyote kupotea ni rahisi, lakini mtoto akikunyea ukati mkono, umesikia? Kwa hiyo naomba inichukulie msaada juu ya huyu mtoto wangu aje kwa salama katika ardhi yake, kwa sababu mimi naumia. Kila ninachokula ananijia, ninachotoka ninapoenda mahali mimi mtoto wangu ananijia kila dakika, mimi mzazi nalia. Kwa hiyo mimi nina maumivu kushinda duniani mtu yoyote, na machungu nilionayo mimi hakuna mtu anajua, kwa sababu kiangalia kila picha roho inaniuma, kwa sababu sijui maisha yangu, na yeye ameshaniambia mimi mama, mimi si mimi nitakufia huku. Sasa mimi mama leo naambiwa mimi sielewi kama mimi nina makosa au mimi nimependa mtoto wangu. Mimi mtoto wangu nimemzaa nifae mimi, sikumzaa aende akaishi maporini na watu siwajui. Umeona? Kwa hiyo mtoto wangu alikuwa tuna ndoto nyingi za maisha. Jundi. Jundi wangu. Mungu, alhamdulillah.
Alikuambia kwamba ana watoto wawili yeye mwenyewe?
Aliniambia, na mimi kusema ukweli, mtoto wangu, haya hichi kilichonitokea, maumivu yangu hakuna mtu aweza akayajua, na mimi mtoto wangu haswa ninamtegemea, na mpaka leo imani yangu iko siku atarudi, na maumivu alionayo mimi hakuna mtu aweza akayapima uzito wake. Na vile vile kama kuna mtu yoyote anaweza kunisaidia kunifuatilia kesi yangu juu ya mwanangu, mimi niko tayari na kushirikiana na kutoa yani chochote, nikiona namba yake tu mimi naendelea kupeleka, kwa sababu mimi mwenyewe natamani leo nimuone Jundi hapa. Natamani nimuone hapa mwanangu.
Pole sana. Okay. Nafikiri mmesikiliza ameelezea hapa Twaiba story yake na jinsi ambavyo mtoto wake amepotea kwa muda huo. Ukiangalia ni kipindi kirefu sana, na kama mzazi basi lazima itakuuma kuona uko mbali na mtoto wako, umekwenda kumsomesha, unatamani uwe naye karibu, muone, mfurahi pamoja. Leo kijana wake hayupo na hajui yuko wapi. Kwa hiyo ameelezea hapa na amesema basi kama kuna mtu anaweza akamsaidia yoyote kuweza basi kufanikisha hili, nafikiri tumsaidie na tuiombee hii familia, kijana arudi. Inauma sana kuona mtoto yuko mbali na ujui yuko wapi. Mimi nafikiri Mungu atasaidia na atakuja tu. Ni swala la kumwomba Mungu zaidi.
Ni sawa, lakini pia ninaomba juu ya mtoto wangu, mimi kama mama, mimi sihusiki kitu, ila kilichonitokea ni ajali. Ajali inamkuta mzazi wowote juu ya mtoto wake, na si wengine wanaondoka kabisa, wanafariki, wengine wanapata matatizo haya. Mimi nahesabu katika mitihani Mwenyezi Mungu alinitembeza nayo katika kipindi chote. Kwa hiyo hata yote yaliyotokea mkumbuke yaliandamana, kwa sababu yote haya yalianza 2017 na Khadija 2017. Ndio maana nikakwambia huyu mwanamke ana roho mbaya, na ndio maana zile interview zake anazoongea kama yeye kanipa hivi, kwa sababu hana asili ya roho nzuri, alikuwa hanipendi. Atanipaje? Atanipaje mabrand? Kwa sababu akinipa mabrand itabidi mimi niwe juu. Atanipaje mapesa? Itabidi mimi nipendeze niwe juu. Ye alitaka mimi kunizima, lakini kwa uwezo wa Mungu nimerudi, na ninaomba wote muendelee kuomba Hii shari yake na ubaya wake na fitna zake na hasad zake na dhulma aliyoifanya, tusemeni hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sasa anaona huyu bado ngoja nikaa, lakini mimi ni nataka kumtaarifu kidogo kwa mimi ni mama shujaa, ni mama shujaa, napambana na mitihani na nimemweka Mungu mbele kwa kila jambo, na Mungu ameona mitihani yote aliyonipa na ya mtoto ndani, na hakuna sojua uchungu. Yani wewe tu mzazi, yani wewe mtihani mmoja tu katika yangu, basi mmoja huwezi kukaa nao. Mimi yote nimeburuzika nayo. Kwa hiyo sifikiri mimi ni mwanamke muoga au mwanamke baada ya kusikia hivyo ndio itanisababisha nisije kujibu maswali yake, au itanisababishia mimi niwe muoga katika mtandao kwa sababu yeye kafanya kitu hicho. Hichi kafanya mwenyewe kwa tabia zake alizozizoea, kufitinisha watu, kuwafanyia watu mabaya, na hii ndio historia yake na ndio itakomlipa. Na mimi nimekaa hapa kusema ukweli, nimewarejea wale wote ambao tuliwasiliana kwa masuala ya mtoto, niwaambia mmeona nimewatumia, lakini namwambia Mungu, najua ulichonipangia. Ndio maana nilikwambia katika episode ya nyuma, nilimwekea dhana Allah njema kama mimi atanirudisha katika maisha yangu, na leo nimerudi. Na ndio maana karibuni, kabla yeye hajasema haya mambo ya mtoto wangu, mimi nilishakwenda kule kuanza kuongea, kuambia sasa nimetulia, naombeni tufanyeni sasa habari ya huyu mtoto. Na nilikwenda na niliongea kama nilivyoongea hapa, na kusema ukweli inshallah itakuwa kheri, kwa sababu aliyokuja kunihoji kipindi kile ni mwingine, lakini hivi karibuni kutokana na swala la huyu nilikuja kuongea naye sasa kwa kirefu swala la mtoto, umenifahamu? Kwa maana hiyo mimi sina wasiwasi juu ya mtoto, na ni mtoto kama watoto wengine, na mzazi kama mzazi, na matatizo ya watoto yako mengi duniani, na huwezi kusema wewe mtoto wako utamlinda au wewe hodari. Kama ni uhodari, ningekuwa mimi Twaiba nilimsomesha Cambridge, nimempeleka University Mankosa, inajulikana hiyo shule university iko Durban, na vile vile mtoto wangu bado nikamwekea tahfidh Qur'ani ambayo ndo hii. Kwa hiyo mimi ni mama mshindi, nimemsomesha mtoto wangu katika maeneo tofauti, kumhakikishia nimemweka katika maisha mazuri. Kwa hiyo ni mama na nampenda mtoto wangu, hawezi mtu kumpenda mtoto wangu kama mimi, na najua hichi ilikuwa watu hawakijui, lakini ubaya wake aliujenga, na Mungu hakutaka kumficha ubaya wake, alitaka aumalize, kwa sababu sisi tulikuwa tushaga na tushasema huyu mwanamke tushaachana naye, lakini Mungu kamwambia wewe nenda, katoa na sura yake kujitambulisha kama yeye fulani, kama yeye ni hivi, akaongea na ile interview yake, maswali yake yameajibu na mimi nimeajibu. Kwa maana hiyo ndio Mungu alikuja kusema kama subiri yale alionayo yajibu, na sasa uelezee na ya mtoto, na yeye kwa nini awe ananidanganya mimi, nitakuwekea Interpol, mimi mume wangu atatoa Interpol, na mimi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, na apa kwa vichwa vya watoto wangu, na dunia inaniona, ananipa hizo ahadi. Lakini nimeshangaa, nimeambiwa mimi nilikuwa natoa hela ili mtoto wangu atafutwe. Mimi sijatoa hata 100. Mimi nilikuwa kama mama nikilia usiku na mchana.
Sawa, la mwisho tumalize. Unadhani pengine yeye ndio ambaye amesema kwamba kijana wako amejiunga huko, wewe ulikuwa unatuma hela, ndio amesema kuambia watu wa mtandao? Unafikiri ni yeye?
Ni yeye hapo, kwa sababu yeye si ndio anayejua siri hii, si ndio nikakwambia kama rafiki ni adui. Rafiki usimpi siri yako, si nilimwona ndugu yangu. Na yeye akionyesha kama mimi atanisaidia, kumbe alijua hili nalieka baadaye, akijaletea fyoko mbele naeka bomu. Huyo kumpa bomu nani? Mimi mama niliyopita mitihani, mimi naogopa kitu gani? Mimi nina makosa gani? Okay, kama mimi imenitokea chochote, Mungu kanipangie. Lakini niko kwenye upande gani? Upande wa usalama, upande wa kunusurika, upande wa kudhulumiwa, upande niko na Allah na dua za dunia. Kwa hiyo ubaya kama ukutwe una ile jambo alafu kweli kama vile yeye afungwe kwa yale uhalifu wake aliofanya katika kuwafanyia watu, yeye kwake anabakia na laana, dunia inamlani na watu wanamlani, na kila mtu akwambia bora kafungwa. Kwa hiyo kwa Mungu hunusuriki na duniani walanika. Mimi ni kwa sababu Waswahili wakwambia amsemea mwenzake vibaya hajazaliwa. Kama wewe ni mzazi Na unajua mtoto uchungu wake, alafu utakaa utaongea maneno mengi, au unakaa wewe kwa sababu hukuzaa, unaona wewe hapo bora niwachomee watoto wa wenzangu kwa sababu wewe una uchungu hukuzaa, sivyo? Kwa hiyo information amezipeleka kwa vibaya na kwa ajili ya hasadi zake, lakini mimi nashukuru kila kinachonitokea, nasema katika hii shari na ndani yake kuna kheri. Hii ndio imani yetu, na mimi nipo niko kwa ajili ya lolote, na niko kama mama, niko katika kusaidiana na sheria na serikali. Namtaka mtoto wangu kama nitasaidiwa. Mama Samia ni rais wetu na yeye ni mzazi, ananiona, ananisikia. Naomba mimi nipate msaada, serikali yangu iweze kunitolea huu mtoto wangu, msitu aliopo, sehemu aliyopo, arudi katika ardhi yake aliyozaliwa, kwani yeye ni mtoto kazaliwa Tanzania na pasipoti yake ninayo. Huyu mtoto aweze kurudi. Naomba huo msaada, nitashukuru.
Okay. Nafikiri tumeelewa kabisa ambacho amekizungumza hapa, na wewe pia utakuwa na yako machache, tuambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia kubwa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco na asante kwa kuwa nasi.